Kulikuwa na simba mkali ambaye aliishi kwenye msitu mkubwa wa Afrika. Simba alikuwa na nguvu na mwenye kiburi, na wanyama wote wa msitu walimuogopa sana. Siku moja, simba alikuwa amechoka baada ya kuwinda na akaamua kulala chini ya mti mkubwa. Wakati simba alikuwa amelala, panya mdogo aliyekuwa akiishi karibu na mti huo alijikuta akicheza juu ya mwili wa simba bila kujua. Ghafla, simba aliamka na kumkamata panya kwa mguu wake wenye nguvu. Simba alimtazama panya kwa hasira akisema, "Ni nani aliyekupa ujasiri wa kucheza juu yangu? Nitakula wewe kwa chakula changu cha mchana." Panya mdogo alitetemeka kwa hofu na kumwambia simba, "Tafadhali, Mheshimiwa Simba, nisamehe. Sijakusudia kukuudhi. Ikiwa utanisamehe, siku moja nitakulipa wema wako." Simba alicheka kwa sauti kubwa, "Wewe, panya mdogo, unaweza kunisaidiaje mimi, mfalme wa msitu? Wewe ni mdogo sana na hauna nguvu yoyote." Lakini panya aliendelea kumsihi simba kwa unyenyekevu, "Tafadhali, Mheshimiwa Simba, nisamehe. Hakika siku moja nitakusaidia." Simba, akishangazwa na ujasiri wa panya mdogo, aliwachilia panya na kusema, "Nenda zako, panya mdogo. Siku nyingine unaweza kuwa chakula changu, lakini leo nitakuachia kwa huruma yangu." Panya akakimbia kwa furaha, akishukuru simba kwa kumwachia huru. Alijificha kwenye mashimo yake na kuendelea na maisha yake, akijua kuwa amepata nafasi ya pili maishani. Siku chache baadaye, simba alipokuwa akitembea msituni, alikamatwa na mtego wa wawindaji. Simba alijikuta amefungwa kwa kamba zenye nguvu ambazo hakuweza kuzivunja. Alijaribu kupambana lakini ilikuwa bure. Alianza kugugumia na kuita msaada, lakini hakuna mnyama aliyethubutu kumkaribia kwa hofu ya kuwinda. Panya aliyekuwa akipita karibu, alisikia kelele za simba na akaamua kwenda kuona kilichotokea. Alipomwona simba amenaswa, alikumbuka ahadi aliyompa simba. Bila kupoteza muda, panya akaanza kung'ata kamba kwa meno yake madogo lakini makali. Kidogo kidogo, kamba zilianza kulegea na hatimaye simba akaweza kujinasua. Simba alisimama na kumtazama panya kwa mshangao na shukrani. "Wewe, panya mdogo, umeniokoa maisha yangu leo. Sikuwahi kufikiria kuwa kiumbe mdogo kama wewe unaweza kuwa na nguvu ya kunisaidia mimi, simba mkubwa." Panya alitabasamu na kusema, "Uliniachilia huru, Mheshimiwa Simba. Nilijua kwamba siku moja ningekuwa na nafasi ya kukulipa wema wako. Sasa nimeweza kufanya hivyo." Kutoka siku hiyo, simba na panya wakawa marafiki wakubwa. Simba alijifunza kuwa hata viumbe wadogo wanaweza kuwa na umuhimu mkubwa, na panya alijua kwamba uaminifu na shukrani ni muhimu katika maisha.